Haleluya, haleluya, haleluya. Niseme Yesu anatisha. Yesu anatisha. Niwashukuru sana walioimba wimbo wa birthday, hata kama uko kumekaa kama muumini. Ni siku muhimu sana ambayo niseme kiukweli ameitenga kwa ajili yangu. Wacha niseme ukisimama kabla hatujamuomba Bwana afanye kitu. Ilikuwa ni siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 ambapo waliona tarehe yangu ya kuzaliwa. Simu zangu zote ziliingia zikinitakia heri ya kuzaliwa kwangu. Kwa hiyo mitandao yote ilikuwa inanitakia heri ya kuzaliwa kwangu. Nikashangaa sana, nikasema hii ni nini? Sijawahi mimi kuandikiwa. Nikasema kuna kitu Mungu anaongea na mimi. Ikabidi niingie ndani ya maombi kuuliza ni nini. Akaniambia hujawahi hata kusimama toka umezaliwa kumwambia Mungu asante kwa hizi tarehe ambazo umeishi. Nikafikiria kwa akili zangu za kawaida, nikamshirikisha Mungu, akaniambia kwamba hao unaowahudumia maisha yako yamewagusa. Orama ya sandarabosha karaosa. Wangapi maisha yangu yamewagusa? Na wako wengi nilivyojaribu kutuma, zilienda Ulaya, zilienda Msumbiji na Mpula, zilienda Malawi, zilienda Nigeria, zilienda India, zilienda Canada. Wametuma vitu vingi na zawadi nyingi wamenitumia. Kiukweli nilimshukuru Mungu sana. Nikasema kwa mara ya kwanza niliwahi kudandia ya mtoto yule mdogo, nikadandia. Mungu akaniambia no, wewe sio wa kudandia. Mungu akaniongoza namna ya kufanya. Nimefanya jambo pale, ukitoka lazima ule. Nimefanya jambo na mtu yeyote asije akaondoka bila kunywa yale maji, kwa sababu nimeyaombea. Ni maji ambayo sio maji, ni damu ya Yesu. Ile mikate pale sio mikate kama kawaida, ule ni mwili wa Kristo sasa tayari ndani ya nyumba. Chochote kinachofanyika ndani humu ni kwa ajili yako. Mungu pia amekupendelea. Wacha nimshukuru Mungu pamoja na wewe kwa kunifikishia tarehe hii, miaka hii, kwa sababu ana sababu kubwa sana na imejificha. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye tuko pamoja na wewe. Nimshukuru Mungu kwa kunitumia kugusa dunia. Nataka niseme kuna watu hawako hapa wamepona. Piga makofi kwa ajili ya Mungu. Kuna watu hawako hapa wamepona. Nataka niseme kwa moyo mkunjufu kabisa, ninamtukuza Mungu kwa ajili ya mtu ambaye hayuko hapa. Ninamtukuza Mungu sana. Nikasema hivi, si kila mwanadamu alijaliwa kufanya hivyo. Na nikwambie hata wewe, si kila mwanadamu alijaliwa kusimama kwenye madhabahu hii. Wengine wamepita wametandikwa, wengine wamepita wamefanikiwa. Lakini niseme kwa moyo wangu wote, Ninawaombea wote ambao waliwahi kuondoka na muujiza hapa ili wakumbuke, hata kama waliondoka kwa namna moja au nyingine, lakini najua ya kwamba Mungu alimfanyia kitu. Mungu alimfanyia kitu. Tunakwenda kumshukuru Mungu na kufungua ibada. Ningekuomba tupige magoti wote. Baba Mungu, asante kwa sababu si kwa sababu yangu nimekuwepo mpaka tarehe hizi. Hii ni kwa neema yako. Unajua ya kwamba nina kazi gani. Unajua ya kwamba ni kwa nini umeniacha. Ninajua hii sherehe iko na sababu kubwa ndani. Imebeba ufunuo mkubwa ndani yake. Sherehe ya kuzaliwa kwangu, wewe ndio ulipenda mimi kuzaliwa, na mimi umeniita niifanye kazi yako. Baba, ninakuahidi nitaifanya kwa uaminifu hadi saa utakayoniambia. Baba, imetosha. Ninajua ya kwamba waliosimama mbele yangu, waliopiga magoti, nao pia wanasherekea, wana siku zao za kuzaliwa, lakini uliniteua mimi kuwa kiongozi. Uliniteua katika nchi ambayo inaitwa Tanzania. Unayo sababu. Nimezaliwa na wazazi wangu ambao unawajua. Unayo sababu. Kila neno ambalo umelifanya, kila jambo ambalo umelifanya, unayo sababu. Kila tarehe ambayo uliruhusu nipite, kila jaribu ambalo uliruhusu nilipite, unayo sababu. Kila ugonjwa ambao niliupita, unayo sababu. E Mungu, katika kuzaliwa kwangu, njia zote ambazo zilikuwa zinapita vibaya, e Mungu kazinyoshe. Baba, nyosha mapito, nyosha mapito yangu Bwana. Unijalie nimalize mwendo salama, unijalie nimalize mwendo salama. Asante kwa kazi nzuri. Baba, tunaingia kwenye tukio la kuzaliwa kwangu, na Baba unalijua. Ndio maana umeniambia nifanye kitu leo. Baba, ninakuomba ikawe salama, ikawe ya uponyaji, ukawepo ndani ya soda, ukawepo ndani ya maji, ukawepo ndani ya mikate yote, katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana ikatawale. Wote tuseme amen.
Kwa hiyo mimi nimepewa uwanja sasa na mimi natawala. Mimi ndio MC. Kwaya zote zikae pale. Kwaya zote, kwaya zote, kwaya zote.
Wapiga picha, jamani, wapiga picha wote wenye simu zao zinazowaka.
Kwaya zote zikae pale. Tujipange sawa sawa wakati tunamwimbia mtumishi happy birthday. Wakati mtumishi anatembea kwenda kukaa na mama, tukiwa tunaimba happy birthday, na sisi wengine tusimame tukiwa tunaimba. Tusimame wote.
Wasogee kwenye keki, tutaanza na zoezi la kukata keki. Tunaomba usogee. Wakati huo ninawaomba watu wawili, watatu, wanne wepesi waje mara moja hapa. Asante sana DJ, asante sana. Tunakwenda kwenye zoezi la kukata keki. Mtumishi wa Mungu leo kwa mara ya kwanza kanisa la Maisha ya Yesu tutamshuhudia mtumishi akitukatia keki ya birthday yake. Kwa mara ya kwanza kanisa la Maisha ya Yesu tunashuhudia tukio la pekee ambalo mtumishi wa Mungu analifanya mbele yetu tangu tumemfahamu, tangu tumepata kibali cha kuwa pamoja naye kiroho, tangu tumepata kibali cha kumuita watoto wake kiroho. Basi wakati huo ninaomba, oho, wameshajizidi maarifa tayari, wanakata keki, tayari wanakata keki. Asante sana, wanasaidiana vizuri sana na mama pale, vizuri sana. Asante sana mama mtumishi, umekuwa mama mzuri sana kwa kanisa, umekuwa mama mzuri sana kwa mtumishi. Tunaona jinsi ambavyo unashirikiana naye pale. Unajua mtoto anapozaliwa anasaidiwa kila kitu. Mtoto amezaliwa sasa anasaidiwa kila kitu hapo, yuko na mama anamsaidia sawa sawa. Asante sana. Inaonyesha ni kwa jinsi gani wanashirikiana, ni kwa jinsi gani maisha yao ni ya ushirikiano, ni kwa jinsi gani wanapendana, ni kwa jinsi gani wanapambana kwa pamoja na wanafanikisha hata zoezi kama hili. Asante sana, asante sana. Ni wakarimu kwa kweli, ni wakarimu. Wametukatia keki hizo, sio mchezo. Unaona mtoto anavyohudumiwa, mtoto anahudumiwa kila kitu, yuko na mama pale anamhudumia sawa sawa. Asante sana. Waandishi wa habari sasa, waandishi wa habari naomba tukae upande mmoja ili pia tusivuruge pia na picha zetu zikae vibaya. Waandishi wa habari tukae upande ule. Asante sana, asante sana mama mtumishi. Sasa tukihitaji nyingine tutaomba au kuwepo na mtu maalum atakayetusaidia sasa. Hebu watu waandishi wa habari tusogee kidogo tupate nafasi. Mmezuia watu. Ninaomba waandishi wa habari tupate TV moja tu na redio moja tu ambao watakuwa hapa. Hao waandishi wa habari wengine wakae kule wapate picha wakiwa kule. Naomba sana. Watu kule nao wanataka waone tukio vizuri. Asante sana, asante sana. Bahati nzuri sana ni kwamba tukio hili linarushwa live na Maisha ya Yesu Online TV. Tukio hili linarushwa live na Maisha ya Yesu Online TV. Kwa hiyo kama uko hapa, ingia kwenye simu yako ya kupangusa, angalia Maisha ya Yesu Online TV kwenye YouTube. Fungua Maisha ya Yesu Online TV kwenye YouTube, subscribe pale, utaona tukio hili live likiwa linaendelea. Asante sana. Sasa wameshakata vipande vya keki, wameshakata vipande vya keki pale mama na baba. Sasa kwanza kabisa baba atachukua keki, mtumishi atachukua keki. Amekamata keki, anakula kwanza, yeye ndo amezaliwa. Asante sana. Alafu keki nyingine, mama mtumishi na mtumishi wote mtachukua keki.
Mama mtumishi na mtumishi wote, kila mmoja ashike keki. Haya, sasa naomba muangaliane. Mama anataka kila mmoja ashike. Muangaliane sasa, mlishane keki. 1, 2, 3. We, asante sana. Asante sana. Bado mama anasema bado hajaridhika. Haya. Aha, ngoja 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 ngoja. Haya, moja, haya. Twende. Hapo wewe. Asante sana. Na busu kubwa nzito yenye upako. Haleluya. Sijamuona mtumishi akimbusu mama, sijui anakuwa anabusu namna gani. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Tutaomba keki itakayofuata, tunaomba
Tutaomba keki itakayofuata, tunaomba wazazi wa baba mtumishi wasogee karibu.
pia
Wazazi wa baba mtumishi, pia wazazi wa mama mtumishi kama wapo pia wasogee karibu.
wakati DJ
Wasogee karibu kwa burudani nzuri kabisa. Waandishi wa habari wanaendelea kusogea nyuma taratibu, sogeeni nyuma tu watoto. Wazazi wanakuja pale, tuletee wazazi DJ. Wametoka mbali mpaka hapa wamefika, ni kwa neema. Waangalie wazazi wametoka mbali mpaka walipofika hapa leo. Ni Mungu peke yake. Uhai ulionao ni Mungu aliyekupa kwa upendeleo. Mtumishi tuliye naye ni kwa neema ya Mungu. Mama mtumishi tuliye naye mahali hapa ni kwa neema ya Mungu. Haya, sasa asante DJ, ngoja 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 kidogo. Baba hapo anapata keki. Piga kelele! Anakuja mama pale. Anakuja mama pale anapata keki. Sikilize mama kwanza. Sikilize mama kwanza. Mama anasema anataka ampe watoto wake awape keki. Waandishi wa habari tafadhali, mnatufanya tushindwe kwenda vizuri. Hapo piga kelele. Baba naye tunataka amlishe mtoto wake. Bibi anataka amlishe mkwe wake hapo. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana. Asante sana. Baba amesema naye anataka amlishe mtoto wake keki. Kwani nini? Kwani nini bana? Hapo. Asante sana, asante sana. Asante sana. Tunakwenda kwa mama mkwe. Mama mkwe yuko hapa tayari. Wakwe, tunaomba wakwe msogee pale. Watoto tunaomba tafadhali. Naomba tusikilizane ili tuweze kwenda sawa sawa. Sogea, simama, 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 simama. Simama, sogea. Sogea tu. Aya, keki sasa inakwenda kwa mama mkwe hapo. Piga kelele. Ngoja, wanakwenda kwa zamu. Aya, anakwenda mama mwingine, mama mdogo. Mama mdogo hapo, asante sana. Aya, mama naye amesema ngoja, ngoja na mimi niwalishe watoto wangu. Amesema ngoja niwaonyeshe, mimi ndiye niliwafikisha hapa, nimewalea. Hapo. Asante. Asante sana, asante sana. Asante sana. Upendo wa namna gani? Asante sana. Asante sana. Tunawaomba viongozi wa kanisa, tupate viongozi wa kanisa. Naomba mtumishi Malia na Mtumishi Isaac, naomba msimame mpate keki. Mtumishi Mali na mtumishi Isaac msimame. Mama Diki, Mama Diki, Mama Wanjara, Mama Diki na Mama Wanjara, naomba msimame, viongozi wa kanisa kuwakilisha kanisa zima. Tukimaliza viongozi, tutakwenda kwa wakati viongozi wanakuja, tunaomba watoto wa mtumishi, watoto wote wa mtumishi walioko hapa waje mara moja. Watoto wote wa mtumishi, watoto wa mtumishi waje mara moja hapa, wapate keki, walishwe na baba yao. Watumishi msiondoke, mkae hapa karibu. Watoto wote wakiongozwa na Linda.
Nafurahia mateso yangu, nafurahia mateso yangu, ujapoharibika mwili huu, tapata mwingine kwa Baba.
Hey.
Ujapoharibika mwili huu, tapata mwingine.
Haya, watoto pale wanapata keki, wanachekelea wewe, wacha kabisa. Hapo hapo. Haya, baba na mama naomba mshike keki kwa pamoja. Linda, shikeni kwa pamoja, shikeni kwa pamoja. Mbona hujampa mama? Mpe mama. Mbona mama hujampa? Haya. Asante sana, asante sana. Shika kwa pamoja, muwalishe hapo. Asante sana. Haya, na wewe mlishe baba. Ah, safi. Safi. Mlishe na mama. Mlishe na mama mara moja. Hapo, mlishe mama. Safi kabisa. Asante sana, asante sana. Anakuja huyo Heaven. Heaven, mlishe baba keki. Asante sana. Asante sana. Anamlisha baba yake keki pale. Anawalisha wote kwa upendo. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mtumishi anawalisha watumishi wake keki kwa niaba ya kanisa. Kwa niaba ya kanisa anawalisha viongozi wake keki. Mmekuwa pamoja nami katika utumishi huu. Tumeshiriki pamoja, mmekuwa pamoja nami mkiniombea. Mmekuwa pamoja nami mkitumika pamoja nami katika mengi. Tunaomba wawakilishi wawili kutoka kwenye kwaya. Kila kwaya naomba mwakilishi mmoja. Kila kwaya naomba mwakilishi mmoja.
Haleluya.
Wale ndugu zake na mtumishi, mwenyekiti wa ukoo, mwenyekiti wa familia tunamuomba, na yule baba mwingine. Hata mimi sijasahaulika kwenye keki. Hao ni wawakilishi wa kwaya.
Huyu mwakilishi, asante sana. Mwakilishi wa kwaya, asante sana kwaya ya Maisha ya Yesu. Maisha ya Yesu kwaya. Kwenda Jordan kwaya. Jordan kwaya. Nakuja wawakilishi wa ndugu zake, mwenyekiti wa familia, mwenyekiti wa boma huyo. Kuna baba nimeambiwa yuko pale. Karibu baba, karibu baba. Tunaomba uje. Naomba mje wote kama mlivyo, baba na mama hawakosekani, huwa wanafuatana kama kundi kundi. Huyo ni dada yake na mtumishi. Dada yake na mtumishi yuko hapo anapata keki. Anamlisha keki pale mtumishi. Naye analishwa pale na kaka. Asante sana. Wifi naye anamlisha wifi yake pale. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Huyo ni ndugu yake na mtumishi. Ndugu yake na mtumishi. Anakuja na mama hapo anapata keki. Linda, Linda, Linda. Linda, Linda. Asante sana, asante sana. Anamwambia tunashukuru sana kwa tendo hili la furaha, tumeshiriki pamoja. Asante sana. Asante sana. Tumeshapata wamama wawili. Tumeshapata wamama wawili, tunaomba baba wawili. Baba wawili. Naomba baba wawili. We, nani akose hiyo bahati? Tunaomba wawakilishi wa watoto wako hapa. Watoto. Tosha, tosha, tosha sasa. Tunaomba wawakilishi wa watoto sasa. Wawakilishi wa watoto sasa. Wawakilishi wa watoto, watoto tupate watoto wanne. Asante watoto, tunawapenda sana. Mtakutana na keki kwenye pilao. Iko pilao inakuja ina keki za kutosha, mtakutana nayo kwenye sahani. Watoto mtakula keki mpaka mtaacha. Iko keki ya kutosha. Tumeangusha ng'ombe na keki za kutosha.
Wala yaliyo chini hayatanitenga na upendo wako, wala yaliyopo wala yatakayokuja hayatanitenga na upendo wako Yesu.
Asante. Naomba asante. Tunaomba mwakilishi mmoja kwenye vyombo. Wapiga mziki tupate mmoja.
Fanya haraka kidogo, wapiga mziki tupate mmoja. Wapiga mziki. Haya, wawili basi, wawili wanatosha. Kimbia mara moja, kimbia mara moja. Mtumishi ameshikilia keki, haoni mtu. Kimbia mara moja. Kimbia mara moja. Asante sana. Nenda, nenda wewe unayo ambaye uko tayari. Ase jamaa anataka aone apate picha kwa analishwa na keki na mtumishi. Asante sana. Nafikiri mpaka wa mtumishi. Watoto wa mtumishi wako wapi? Nataka nione wakifungua champagne hapa. I say hapo zoezi la champagne linaendelea. Ehe. Wanajua. Ehe. Cheza. Na wewe kwenye kiti amka na ucheze. Unasikiaje ukisikia gitaa? Usikie na wewe uamke ucheze. Kuna furaha, tuna furaha. Hakuna. Furahi pamoja na mtumishi wako siku ya leo. Ni siku ya furaha ya kufurahi pamoja na mtumishi wako. Nataka kuona wataalamu wa kufungua champagne hapa. Naona ziko chipukizi za kufungua champagne. Hey, hapo. Asante sana. Champagne ni ushindi. Champagne ni ushindi. Champagne ni ushujaa. Tendo la kufungua champagne ni tendo la kushangilia ushindi. Piga sherehe na shangwe. Ya pili hiyo tayari. Nyingine hiyo inakuja hapo. Asante sana. Nyanyua juu kabisa. Asante. Kuna shughuli nyingine mbili zinakuja. Kuna shughuli nyingine mbili zinakuja. Wakati huo nawaomba wazazi, naomba wazazi wa pande zote mbili waje. Wazazi wa pande zote mbili waje. Wazazi wa pande zote mbili waje, baba mtumishi na mama mtumishi na mama mkwe waje. Yule mzee wa ukoo tunaomba mje hapo. Asante sana, asante sana. Ehe, champagne hiyo ingine inakuja. Baba na mama wanakuja. Tunaomba wawakilishi wengine wawili wa kanisa. Tunaomba wawakilishi wengine wawili wa wahudumu. Saidie, ndio. Ehe. Tupate wawakilishi wengine wawili wa wahudumu. Wazazi pande zote mbili. Hapo, asante sana. Asante sana. Champagne zote hizo ninaomba mpe mtumishi glasi na mama mtumishi. Mtumishi na mama mtumishi wapate glasi. Wapate glasi.
Haleluya.
Wakati huo wahudumu ninawaomba na vijana mlio hapa kanisani, zile soda pale, ili tushiriki pamoja tendo la champagne. Zile soda zisambazwe kwa watu, kila mtu atapata soda. Wahudumu wote tusaidiane pale. Wahudumu wote tusaidiane, ikiwezekana zifunguliwe pia zote ili chupa zisipotee. Kreti zisambae kote kwenye viti vyote, kila mtu apate soda moja na zile bites, kila mtu atapata bite moja. Tunasubiri kuendelea na zoezi la champagne, ndio maana tunataka soda zisambae, kila mtu apate soda, tushiriki pamoja kwenye champagne. Tusaidiane tu, kreti zisogee, zisogee.
Kidogo. Tufanye haraka kidogo, tusambaze soda mara moja. Tusambaze soda mara moja, tusambaze soda mara moja. Wengine waanze huko nyuma, wengine waanze huko, waanze kusambaza, wengine hapa, wengine hapa, pita hapa. Zile bites, piteni na bites. Naomba tusikilizane. DJ, naomba tusikilizane. Hizi hapa naomba uniwekee hapa. Tuweke hapa. Aya. Wote tumepata soda. Bites. Bites. Kama hujapata inua mkono juu. Bites, inua mkono juu kama hujapata. Cheers jamani. Champagne maana yake ni tendo la ushindi. Na mtumishi wa Mungu anafurahia ushindi ambao ameupata hata siku ya leo yuko kwenye birthday yake. Lakini na sisi pamoja naye tunashiriki pamoja naye katika tendo hili la ushindi, kwa sababu mpaka sasa na sisi ni washindi kwa sababu tuko pamoja naye. Naomba usimame, inua soda yako juu, utagonga cheers kwa mwenzako. Aya, tusikie 2 3, cheers. Alafu unapeleka mdomoni. Ukigonga cheers unapeleka mdomoni. Peleka mdomoni. Mama mtumishi na mtumishi pale wananyweshana sawa sawa. Asante sana. Asante sana. Wahudumu wachache tupite hapa tugonge cheers na mtumishi tupite. Tunampongeza kwa tukio hili. Tunampongeza kwa tukio hili. Pita na soda yako, mpongeze. Pita na soda yako, gonga cheers. Pita na soda yako, gonga cheers. Pita na soda yako, gonga cheers. Gonga cheers na mwenzako hapo uliko. Gonga cheers. Cheers. Gonga cheers na mwenzako. Gonga cheers na mwenzako uliyekaa naye hapo karibu. Jamani, hata hatupendani hata cheers ya karibu. Gonga cheers. Cheers. Asante sana. Tunampongeza mtumishi kwa tukio hili ambalo siku ya leo ameshiriki pamoja na sisi. Tunamshukuru sana kwa kutushirikisha hili, kwa sababu alikuwa pia anaweza kulifanya na familia yake. Angeweza kulifanya na familia yake na wangefurahi na wangemaliza, lakini ameona si vema, familia yake haitakamilika kama familia ya Maisha ya Yesu haipo. Ameona familia yake haitakamilika kama familia ya Maisha ya Yesu haitakuwepo. Sawa, naomba hao walioko hapa watatosha, wanatosha sasa. Kwa wale wote ambao tumegonga cheers, ni uwakilishi mzuri sana, kama andazi au kama bite peke yake, lakini tunafanya kitu cha tofauti kwenye maisha yetu.
Kama kwamba
Tunajua ni tukio la muhimu sana. Asante sana. Basi ili tusimchoshe sana mtumishi, naomba tuishie hapa. Naomba mimi nitakuwa wa mwisho. Naomba mimi nitakuwa wa mwisho hapa. Naomba tuishie hapa. DJ, tupe utamu.
Up here, come on. Kaka Ambwene Mwasongwe yuko wapi? Ubagile kwema vyale
Watoto wa mtumishi, watoto wa mtumishi wote, watoto wa mtumishi wote naomba msogee. Watoto wote wa mtumishi naomba msogee. Watoto wote.
Tuwekala kumbaka apokutusaza pambili situtaka.
Zawadi sasa, saa ya zawadi, wale wenye zawadi.
Zawadi kwani?
Asante sana, asante sana. MC nilipotea kidogo. Jamani, Maisha ya Yesu wanampenda sana mtumishi wao. Maisha ya Yesu wanampenda sana mtumishi wao. Wamekuja kumshika mkono kama vile wale mamajusi walivyokuwa wanakwenda Bethlehem, walikwenda na manemane na uvumba. Na sasa Maisha ya Yesu tuko na uvumba, tunakwenda na uvumba wetu, tunakwenda na uvumba wetu kumshika mkono mtumishi, kumpongeza kwa siku hii ambayo ni maalum na ni ya kwanza siku ya leo tumeishuhudia. Ni ya kwanza siku ya leo tumeshuhudia. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana. Tunakuomba sana, chupa, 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 usiondoke na chupa. Tunakusihi. Tunakuomba sana usiondoke na chupa.
Asante sana wahudumu, kazi yenu ni njema sana. Asante sana, mnafanya vizuri. Nyumba ya Bwana lazima tuiache ikiwa safi kabisa. Hata hapo ulipokaa, kama unaona kuna kifuniko cha soda, kizibo cha soda, inua, tusichafue nyumba ya Bwana. Mifuko yote iliyokuwa na baiti tuinue. Nyumba ya Bwana lazima iwe safi, tusiache na uchafu wowote. Uchafu wote unaouona, kama unaona kizibo, inua. Popote hapo ulipokaa, hakikisha pako safi. Tukio hili utayaona matokeo yake. Kama umelifanya kwa imani, tukio hili utaona matokeo yake. Utakuja kutoa ushuhuda mwenyewe kwa mambo makubwa ambayo Mungu atafanya. Utakuja kutoa ushuhuda mwenyewe. Sijakuona ukimshika mkono mtumishi. Kuna watu sijaona wakija kumpa mtoto maua. Kuna watu sijaona wakitoa ua la mtoto. Kuna watu wengi wamepata uponyaji kwenye soda. Watu wengi wamepata uponyaji kwenye soda. Watu wengi wamepata uponyaji kwenye kile ulichoshiriki mahali hapa leo. Soda hizo, maji hayo, hizo baiti zilikuwa zimeombewa usiku kucha. Mtumishi wa Mungu alikaa pale kuziombea ili kwamba kila atakayeshiriki awe na neno la kusema juu ya siku ya leo, ili kwamba kila atakayetumia awe na kitu cha kumshuhudia Mungu siku ya leo, ili kwamba kila atakayeshiriki siku ya leo akiondoka hapa awe na kitu cha kumshuhudia Mungu kwamba Mungu ametenda kwa kushiriki tendo hili ambalo ameshiriki pamoja na mtumishi wa Mungu.
Au mimi ndo ninayo ile pochi yangu, ile pochi yangu.
Kwa hiyo jiandae kwa ushuhuda mkubwa. Jiandae kwa ushuhuda mkubwa. Jiandae kwa ushuhuda mkubwa.
Wewe usiende, nisubiri.
Jiandae kwa ushuhuda mkubwa, kwa sababu sio kitu cha kawaida umefanya.
Nisubiri. Tukachukue keki.
Ukunywa tu kama soda, wala ukunywa tu kama maji, ukula tu kama baiti, lakini umepata muujiza wako. Umechukua muujiza wako, umechukua baraka zako, umeuchukua uponyaji wako.
Nishike mkono Bwana wangu Yesu, nishike mkono Bwana wangu Yesu, nishike mkono Bwana wangu Yesu, nishike
Zote tuendelee kukusanya chupa, usitoke na chupa nje tafadhali. Watoto mlio na chupa nje, watoto mliokuwa na chupa nje, watoto mlio na chupa nje, usitoke na chupa nje, usitoke na chupa nje. Watoto ambao naona mko na chupa nje, naomba urudishe chupa ndani. Chupa ya soda rudisha ndani tafadhali. Chupa ya soda rudisha ndani, usitoke na chupa nje. Kuna mambo makubwa yanaendelea mahali hapa. Kuna mambo makubwa ambayo yanaendelea mahali hapa. Kuna watu wanapona, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanabarikiwa. Kuna watu Mungu anawahudumia kwa namna ya pekee sana kupitia tendo hili la kumshika mkono mtumishi.
Daudi kasema, nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye yake ameachwa mbele, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake,
Kuna watu wanaponywa mahali hapa kwa tendo hili ambalo linaendelea.
kwa ahadi zake
Kuna miujiza mikubwa inafanyika mahali hapa. Kuna miujiza mikubwa inatendeka. Kuna watu wanafanyiwa operation za ajabu.
ameahidia kitu Baba ameahidi
Kuna watu wanafanyiwa operation za ajabu. Kuna watu wanafunguliwa kwenye vifungo vya giza
atatenda wake. Ninamuita mfalme wa
kwa tendo tu la kumshika mkono mtumishi, kumpongeza.
ninamuita mfalme wa amani Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani?
Yaani hii ni ibada mpya inaendelea, ni ibada mpya inaendelea. Mungu anafanya mambo ya ajabu sana. Nguvu ya Mungu ni kubwa mno. Nguvu ya Mungu ni kubwa sana. Shetani hawezi kuvumilia. Nguvu ya Mungu ni kubwa sana, inafanya kazi mahali hapa. Shetani anashindwa kuvumilia. Ni kilio, ni kilio, ni maumivu kuzidi. Nguvu ya Mungu inatembea sana. Nguvu inatembea kwa nguvu sana.
Wema wako kwetu ni wa ajabu Jehova, matendo yako yashangaza dunia. Haleluya! Usilie, usilie, usilie wewe, usilie, Bwana anakujua ndugu yangu,
Yaani sio sherehe tena, ni ibada.
wewe mama,
Sio sherehe tena, ni ibada yenye nguvu. Ni ibada nyingine mpya inaendelea. Watu wanafunguliwa.
wanadamu hawatakusaidia,
Mungu anafanya mambo makubwa.
wanadamu
Sio zawadi tena, hii ni ibada mpya kabisa. Nguvu ya Mungu ni kubwa sana inayohudumia watu mahali hapa. Nguvu ya Mungu ni kubwa sana inayofungua watu. Sio zawadi tena, lakini ni kupokea uponyaji. Sio zawadi tena, lakini ni pokea majibu. Wako watu wanapewa unabii wa maisha yao kwa namna ya ajabu mno. Wako watu wamepewa habari zao, wanalia, wanalia tu. Wengine wanapiga magoti kabisa, lakini mtumishi wa Mungu jinsi alivyo na unyenyekevu hayuko tayari kupigiwa magoti. Lakini mtu anapiga magoti kwa sababu kuna kitu amekutana nacho, kuna habari amekutana nayo, iko sauti ameisikia kutoka mbinguni. Ni Mungu anafanya kazi, ni Mungu anatenda mambo makubwa. Watu wa Mungu wanafunguliwa, watu wa Mungu wanafunguliwa, watu wa Mungu wanafunguliwa. Nguvu ya Mungu ni kubwa sana, nguvu ya Mungu ni kubwa mno. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Haleluya. Hey, karibuni maisha ya Yesu. Yaani hamniachi. Nasema pokea baraka zile za mwisho. Naachilia uwezo wako wa kimungu ndani yako. Nashukuru sana kwa kushiriki nami. Nashukuru sana sana sana. Maana yake unaweza Nashukuru kwa kunisaidia kuiondoa. Nashukuru sana kwa uwepo wako. Nenda na baraka zote za madhabahu na za kuzaliwa mtumishi, nenda na baraka zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Hawa ndugu zangu, sijui watamuona baba hapo, yule pale anatembea, alafu then wataelekea hapo. Mwenyezi Mungu awe nanyi. Mnaniruhusu